Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kemkem popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani. Tapitia maoni yako na tutakuwa tunashare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa hivi unaweza kuwaita wa kimataifa zaidi kwa siku ya jana ambapo waliweza kushuhudia wakiweza kumtwanga mtu bao 2-0. Sio nyingine bali ni klabu US Monastir, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kwamba Young African wanaitafuta robo finali ya kombe hilo, ambapo kwa siku hiyo waliweza kucheza mchezo huo muhimu kabisa, mchezo ambao uliweza kuwafanikisha wakaweza kukaa juu ya msimamo wa kundi lao, kundi namba D, ambalo kundi hilo limesheheni vigogo kama TP Mazembe, Real Bamako, Young African pamoja na klabu ya US Monastir. Sasa hivi kwenye msimamo wa kundi unasomeka Young African anaongoza pale juu kwa tofauti ya magoli, huku akiwa unafahamu kabisa ya kwamba Young African yupo pale juu, nafasi ya pili ikishikwa na US Monastir, huku nafasi ya tatu ikishikwa na TP Mazembe, nafasi ya nne wapo Real Bamako. Sasa Real Bamako pamoja na TP Mazembe kwa mujibu wa kikanuni tayari wameshaweza kuaga mashindano, lakini kwa upande wa klabu ya Young African na US Monastir wanasubiri michezo ya mwisho waweze kucheza ili iweze kufahamika nani anaondoka katika hatua ya robo fainali akiwa anakwenda huko akiwa ni kinara kwenye kundi lake. Ni kati ya Young African au dhidi ya US Monastir. Katika mchezo unaofuata Yanga anacheza dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi DRC ya Congo, huku unafahamu kabisa watakwenda kukutana Real Bamako pamoja na US Monastir, na utakuwa utakaweza kumalizia. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba kuna mchezo huo magoli ambayo aliweza kufungwa alifungwa na wafungaji wote wawili, ambapo kwa siku hiyo kocha Nabi aliweza kupanga kikosi chake akiweza kutumia double striker, yani kutumia wafungaji wawili, ambapo kulikuwepo na Kennedy Musonda pamoja na Fiston Mayele, na wote waliingia kambani kila mmoja kwa dakika zake, huku dakika 33 Kennedy Musonda akiandika bao zuri, bao la kichwa, bao ambalo ameweza kulipiga Kennedy Musonda. Ni bao ambalo limeweza kutajwa kama miongoni mwa bao bora ambayo anaweza kushindania tuzo ya bao bora la kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba waga tuzo inakuwaga ni moja. Sasa unaambiwa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, wameliingiza katika kinyang'anyiro ambalo bao hilo limetajwa kwamba ni bao ambalo linaweza likawa ni bao bora, pengine labda mabao mengine yanaweza kutokea huko mbeleni, lakini kwa nyakati hizi ambapo wamefikia robo fainali hii ambao wanakwenda kucheza, hakuna bao ambalo limeweza kufungwa likazidi ubora wa Kennedy Musonda ambao ameweza kulifungwa. Hivyo basi ni furaha kwa wanayanga kwa mara nyingine tena, wanaweza wakatoa mshambuliaji ambaye akafunga bao bora la mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tusubiri kuweza kuwasikia CAF wenyewe watakuwa na Kipi cha kuweza kuzungumza juu ya bao hilo ambalo ameweza kulifunga Musonda, lakini wameweza kuliorozesha kupitia kama sehemu ya kulipromoti bao hilo kupitia kurasa zao za kimitandao ya kijamii wakisema kwamba ni fantastic goal, ni goli ambalo limeweza kufungwa kwa kichwa likiwa Kennedy Musonda ameweza kufunga mbele ya mabeki zaidi ya wanne akiwa peke yake. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo juhudi yake imeweza kumfanikisha akaweza kufunga bao hilo. Sasa tusubiri kuweza kuona je, huko mbeleni kwenye hatua ya robo fainali, nusu fainali na fainali yenyewe, huenda labda akatokea mabao mengine mazuri zaidi. Weka maoni yako hapo chini juu ya taarifa.